Nimeamua kuanzisha viwanda vidogo vidogo kwa wanawake wa mkoa wa Tabora. Madhumuni hayo ya kuwaita wenye viti na makatibu, nimeleta vitendea kazi, Mheshimiwa mgeni rasmi na mwenyekiti wa mkoa, kwamba kila wilaya itapata cherehani mbili, kwa sababu waziri wa viwanda mara nyingi anasema hata ukiwa na cherehani moja ni kiwanda. Sasa ili tutokane na hiyo hali ngumu ya uchumi, nakabidhi leo kwako, wakabidhi kwa kuwa wewe ndio mlezi, cherehani mbili kwa kila wilaya kama nilivyosema, lakini na jora watakuwa na jora moja moja za kuanzia pamoja na uzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimepanga kabisa mipango yangu ya kimkakati kwamba kila wilaya ikiweza kujipangia mipango yake, wakashona angalau sare, maana rangi niliyoleta ya jora ni ya kijani, angalau wakashona uniform zile sare, wakashona labda shati 30, wakasambaza katika tarafa 4, kila tarafa wakapewa shati 10, na matawi na madiwani wa viti maalum na kata za wabunge, hatimaye mafanikio yatakuwepo. Lakini nimepiga hesabu ndogo sana, Mheshimiwa mgeni rasmi. Kushona nguo ya wanawake angalau kwa shilingi 10,000, yani kwa shilingi nguo 10 kwa mwezi kwa shilingi 15,000 kwa mwezi watapata pesa nyingi. Kwa mwezi watapata pesa nyingi. Lakini nikapiga hesabu tena kwamba wanaweza wao ndio wenye wanawake kule kwenye maeneo yao, wanaweza wakaenda kuwaomba mashuleni, mwenyekiti, wakashona sare za watoto wao za shule. Kwa hiyo nikaona kuwapa vitendea kazi hivyo vitasaidia sana kuhakikisha kwamba UWT sasa inapata miradi ya uhakika.
Wanafanya vizuri, na mimi naamini kwenye halmashauri kuu tulikubaliana kwamba nafasi zijazo tutawapima kila mtu amefanya nini wakati akiwa kwenye nafasi yake. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa wito kwako mwenyekiti na kamati ya utekelezaji ya mkoa, mfuatie na madiwani kwenye maeneo yao wanafanya nini wa viti vyetu maalum, ili tutakapofika kwenye uchaguzi basi tuwapime watu tokana na msaada wa kusaidia jumuiya ya chama na chama chenyewe. Nikupongeze mbunge Mwanne kwa kujinyima ili kuweza kuvinunua vile. Kama ulinunua kwa pesa zako, maana yake kuna mahitaji ulipungukiwa. Kama ulipata wafadhili, maana yake kuna muda uliopoteza kuwaelimisha wale waliokufadhili wakakubali, wakakupa vifaa hivi. Nikupongeze sana, na wewe ukaona kwamba hivi vifaa basi nivipeleke kwa kina mama wenzangu wa mkoa wetu wa Tabora. Nikubaliane nawe kwamba wale ambavyo mtapokea vifaa hivi vipelekeni na nyinyi kwenye uongozi wa jumuiya zenu, ikiwemo kamati ya utekelezaji, na baadaye mkiarifu chama kwamba mmepokea nini, na kamati ya utekelezaji iwe na maamuzi ya kupanga wapi zikakae hivyo cherehani, wapi mkafungue hicho kiwanda. Vinginevyo mkitoka hapa tu mkagawana, mwenyekiti chukua ya kwako na mimi katibu ya kwangu, mtakuwa mjaitendea haki jumuiya wala aliyechangia vitu hivyo. Nalisema hilo kwa sababu katika jumuiya ya kina mama MNEC mpaka leo bado kuna pikipiki hazijulikani ziko wapi. Hazijulikani pikipiki ziko wapi na zilitolewaje, na waliopewa pikipiki hawana kadi wala nini, lakini vilitolewa na wafadhili mbalimbali wa jumuiya yetu. Kwa hiyo niwaombeni sana wale ambao mtapokea vifaa hivi, na mimi nakubaliana na mtoaji, kama kweli vyerehani viwili kwanza vitasaidia mambo matatu ninavyoona mimi, si uchumi tu kiofisi, lakini na ajira kwa vijana wetu na ajira kwa wasichana wetu. Wale wasichana wanaweza kupokezana wane watano, wawili wakashona saa 2 mpaka saa 7, mmoja anaenda kula, mwingine anachukua saa 7 mpaka saa 10. Mtapunguza hata umalaya mitaani, kwa sababu watoto watakuwa na kazi, mabinti. Na mimi nawaomba mtumie chachu, msijifunge katika eneo moja. Msemaji amesema Hapa kwamba ametoa hizo kwa ajili ya uniform. Mimi ni washauri mama zangu viongozi wa UWT, wale mafundi wenu wasijifunge, wapanue. Wanaweza kutoa vitu kama hivi wakatengeneza, watu wakachukua, hey, mkatengeneza, mkashona, mkatengeneza mabaze, mkafungua viwanda. Leo mna cherehani mbili za kuanzia, kesho kutwa mna cherehani 10, 15. Ubao mkubwa UWT wilaya fulani au kikundi cha UWT eneo fulani. Mimi naamini mnaweza mkawa na mwanzo mzuri.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.